Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Afya njema na kutuwezesha sisi sote kukutana hapa siku hii ya leo. Aidha, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru na kuipongeza kamati kuu ya maonyesho haya ya kilimo ya Nane Nane kanda ya Kaskazini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliojitoa katika hali na mali kufanikisha maandalizi ya sherehe na maonyesho haya. Natoa shukrani pia kwako wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kukubali na kutoa muda wako kuja hapa Arusha ili kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa sherehe za Nane Nane mwaka huu wa 2020 ambazo zinafanyika hapa katika viwanja vya Temi katika jiji letu la Arusha. Naomba nikukaribishe sana na ujisikie uko Arusha kwenye mji wenye amani na upendo wa dhati kwako wewe binafsi na Tanzania kwa ujumla. Napenda pia kuwapongeza wakuu wa mikoa wenzangu, Mheshimiwa Mama Anna Mghwira, Mheshimiwa Joseph Joseph Mkirikiti kwa kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya sherehe za Nane Nane mwaka huu, lakini zaidi sana ni kwa makatibu tawala wetu wa mikoa hii mitatu ambao waliongoza timu za wataalamu kuhakikisha kwamba maonyesho yetu haya yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa, pamoja na kwamba mwaka huu wote tunafahamu tulikuwa na changamoto kubwa ya ugonjwa huu wa COVID-19 na ambao pengine ulipelekea tusiwe na maandalizi ya kutosha ya kufanyika kwa sherehe hizi mwaka huu, lakini bado tunaona kwamba sherehe hizi zitafanikiwa. Uwepo wenu unaonyesha kwamba mmetambua umuhimu wa maonyesho haya ya kilimo na sherehe za Nane Nane, kwani ni nguzo mojawapo ya kujenga uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitaweza kuwapongeza wakulima, wafanyabiashara, taasisi zote za serikali na sekta binafsi ambazo hasa ndio mmewezesha maonyesho haya kufanikiwa na kuleta bidhaa zenu kwa ajili ya kushiriki nasi hapa Nane Nane na kubadilishana uzoefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua na kuwapongeza kwa dhati wakuu wote wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kutoka katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, bila kusahau wakuu wa taasisi mbalimbali binafsi na za serikali kwa jitihada na michango yao mikubwa katika kufanikisha maonyesho haya. Na kwa washiriki na waonyeshaji, jambo hili ambalo limefanyika katika muda mfupi sana linahitaji kupigiwa makofi na kupongezwa sana sana. Nadhani tumepewa taarifa hii nadhani ndani ya mwezi mmoja, lakini maonyesho yanaonekana yatafanikiwa mwaka huu. Maonyesho haya ya Nane Nane yana lengo la kuonyesha fursa zilizopo katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi na kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi ili uzalishaji wa mazao na bidhaa zinazotokana na sekta hizo uwe na tija zaidi na hatimaye kuendelea kuchangia pato la taifa. Kauli mbiu ya maonyesho haya ya 27 kikanda inasema, kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.